Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yoshua sura ya 7. Tutasoma mistari michache, mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 20 hadi 26. Yoshua sura ya 7. Tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu wa 20 hadi 23. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai, asiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Twende mstari wa 20 hadi 26. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya, haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele ya Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na zile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza wote kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Bwana, tunakushukuru mchana wa leo. Sema nasi, utujenge kwa neno lako, utuonye na kutunyosha na kuturekebisha na kutuinua katika utukufu wako na kutusogeza mbele katika uwepo wako, kwa njia ya neno lako, kwa njia ya Roho Mtakatifu na kupitia kinywa changu mimi mtumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo tusikizishe Bwana neno lako, amen. Mchana wa leo nimeupa ujumbe huu kichwa kinachosema fikiria matokeo kabla hujatenda dhambi. Fikiria matokeo, fikiria kabla hujatenda dhambi, fikiria matokeo kabla hujatenda dhambi. Kwa maana nyingine tunazungumzia matokeo ya dhambi part 2. Part 1 tulifanya siku ile ya tarehe 28. Ujumbe huo wa tarehe 28 nimeuhubiri katika ibada ya Kiingereza asubuhi ya leo. Kwa hiyo huu ujumbe ni part 2 ya matokeo ya dhambi. Fikiria matokeo kabla hujatenda dhambi. Unajua watu mara nyingi hakunaga dhambi zile za kusema ni bahati mbaya tu ilitokea, ni bahati mbaya tu. Mara nyingi dhambi karibu nyingi zinazotendwa na binadamu wanafikiria na wanaamua kufanya hizo dhambi. Niliposoma mahali hapa na kutafakari tena juu ya ujumbe maandiko haya, niliguswa sana na nikatamani niendelee kushare au kushirikisha somo hili la matokeo ya dhambi. Sehemu hii ya maandiko iko katika Agano la Kale, inaonyesha jinsi gani Mungu alienenda na wana wa Israeli alipokuwa katika kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini inaonyesha jinsi mahusiano ya Mungu na watu wake yalivyokuwa na mahusiano ya Mungu na watu wake leo. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Na kama hajabadilika, anaweza kubadilisha method, yani njia, namna ya utendaji, lakini uhalisia ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhalisia unabaki pale pale, the essence remains the same. He might change methods, but the essence is just like that. Mungu anabaki pale pale, uhalisia wake ni ule ule na mwitikio wake. Hapa ni Mungu anaongoza wana wa Israeli kama taifa, anawapeleka katika nchi ya ahadi, na sasa wamefika katika ule mpaka, wanaingia katika ile nchi ya ahadi. Miji ya kwanza kwanza ndio Yeriko, Ai na mingineo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kusimulia kwa sababu kama nilifika kule, si ni vizuri nipaseme. Tulifika Yeriko na mke wangu, tukaenda tukasimama mahali fulani hivi. Yeriko tulikuta watu gani zaidi? Tulikuta Wapalestina kwa wingi, na yule aliyekuwa anaongoza msafara wanamjua sana, ni mdada mmoja wa Kenya. Tulipofika kumbe ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Tulikuta Wapalestina wameandaa sherehe, wakaimba, wakafanya na sisi tukarukaruka hapo hapo Yeriko. Sasa Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa na umekaliwa na Wakanaani, wamejijenga miaka mingi, na miji ya wakati ule iliimarishwa kwa kujengewa kuta kubwa nene, sio ukuta kama huu, kuta kubwa pana kabisa hapa na kule, hata watu waliweza kutembea pale juu ya zile kuta. Na huo ukuta ulimaanisha usalama wa mji na usalama wa ufalme. Yoshua akiwaongoza wana wa Israeli chini ya uongozi wa Mungu, Mungu akamwelekeza namna gani anaenda kuichukua Yeriko, kwa sababu sasa wana wa Israeli wameambiwa hii ndio nchi yenu, ikiwemo na Yeriko yenye huo mji mkubwa na ukuta mkubwa, hiyo ni nchi yenu pia. Sasa wa Yeriko lazima watoke. Basi wana wa Israeli wakasema tutawezaje kuingia pale? Wakatuma wapelelezi, Yoshua akatuma wapelelezi, wakapeleleza ule mji. Basi wakabidi sasa waende kuchukua. Wakati wakienda kuchukua huu mji, Mungu akawaambia hamtapigana vita moja kwa moja, nataka niwaonyeshe uwezo wangu. Ninyi mzunguke huu mji kwa muda wa siku 7. Katika kuzunguka huu mji, kuta zake zitaanguka zenyewe. Ndipo Yoshua na wana wa Israeli wakaanza kuzunguka kwa maelekezo waliopewa na Mungu. Wawepo baskari watangulie mbele, alafu wafuate wengine makuhani ambao wamebeba sanduku la agano, alafu nyuma pia kuwe na maskari wengine. Alafu mnazunguka siku ya kwanza mara moja, mnarudi nyumbani, mnarudi kule kwenye kambi, na kesho hivyo, na kesho kutwa, mpaka siku 6. Siku ya 7 mkazunguke mara 6. Alafu ile ya 7 mnazunguka huku mkipiga kelele na tarumbeta, na ule ukuta utaanguka. Alafu ule ukuta ukishaanguka, hayo ni maelekezo anapewa. Na ule ukuta ukishaanguka, nyie ingieni katika ule mji, muwaue watu wote. My God. Mambo haya huwa ni magumu kueleza. Mkiingia muwaue watu wote na wanyama wote. Ukisoma hii sura ndio inasema hivyo, muwaue na wanyama wote na kila chenye uhai mkiharibu. Halafu vitu kama dhahabu na vyombo vya thamani hivyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, vitatumika kwenye kazi ya Bwana, kwenye nyumba ya Bwana. Mtu yeyote asichukue chochote. Hayo ndio ilikuwa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Wakaenda wakafanya hivyo, ukuta ukaanguka, wakaingia wakashambulia, wakawaangamiza watu wote, na vile vitu vya kuteketezwa vikateketezwa, na vile vitu vya thamani kama dhahabu, fedha na nini vikakusanywa kuletwa kwenye hema ya kukutania, nyumba ya Mungu. Wakati wakifanya hivyo, mtu mmoja wa kabila ya Yuda anaitwa Akani, yeye Biblia inasema akashikwa na tamaa. Alipoona maburungutu ya dhahabu anasema, jamani, hizi dhahabu hizi. Bwana asifiwe. Sisi tunajua thamani ya dhahabu jamani. Kuna watu hapa walishaona dhahabu. Kila mtu ameona dhahabu. Sisi tunaotoka Geita tumeziona sana. Kwa sababu kule Geita ziko dhahabu nyingi. Geita, Kahama, madhahabu yapo mengi. Kwa wanaofanya huko wanayaona karibu kila wakati. Kwa hiyo sisi tulianza kuyaona tuko wadogo, mnaona hey, hayo ndio madhahabu, hey. Lakini ukipata kaivi, hela nyingi. Kwa hiyo jamaa akaona madhahabu na vitu vya thamani, akavichukua, akavificha, akakimbia polepole, akapenya akapenya, akaenda mpaka kwenye hema yake, akachimba, akamkuta mke wake na watoto, hebu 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 nisaidie. Wakachimba, akaficha kule, kwa sababu asingeweza kuchimba hemani na kuficha bila mke wake kuona wala watoto. Akachimba, akaficha, wakafunika, wakaweka hapo na mitungi ya maji. Basi akarudi kule jeshini, wakaendelea na kazi. Wanaimba, Bwana ni jemedari, tumeshinda vita. Amen. Tumeshinda vita. Amen. Amen. Luka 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 luka. Basi wameshinda vita, Yeriko imebomoka, kila kitu kimeisha. Bwana ni mwema, wanapongezana, wanapigana vifua na mikono na nini. Vita haikuwa tu ya Yeriko, bado kulikuwa na miji mingine inafuatia mbele. Na hapo mbele inayofuata kalikuwa kamji fulani kadogo kanaitwa Ai. Sasa kale kamji kabla ukapiga kwenda ukapiga na kukasambaratisha tena na kenyewe, Yoshua akamwambia, hebu mwende mkapeleleze huko. Akatuma wapelelezi, wakaenda wakakazunguka. Sasa watu wameshatetemeka, miji yote ya jirani wamesikia Israeli wamekuja, Yeriko ilianguka yenyewe, maukuta ilikuwa hivi, wao walikuwa wanazunguka tu. Alafu walipopiga Mungu wa Israeli, ukuta umeanguka, tumeisha jamani. Watu wa Ai wakaambia, jitieni moyo, ilianguka Yeriko, hii ni Ai bwana. Wakaenda wakaizunguka ile Ai, wakaizunguka, ni kamji kadogo, wakaleta ripoti, kamji kadogo, hata watu wenyewe wachache sana. Peleka majeshi, watu sio wengi sana, peleka 2000 hivi au 3000, maana kimji kidogo tu, watu wachache. Basi Yoshua kwa kuzingatia uhalisia, ni kimji kidogo, peleka watu 2000 3000, akasema ngoja niweke wengi zaidi, 3000. Wakaenda wakafika pale. Zamu hii hawajapewa maelekezo ya kuzunguka. Zamu hii wameelekezwa na Yoshua, kapige. Wakaenda kupiga kwa jina la Mungu wa Israeli. Walipofika pale kuanza kushambulia kale kamji, piga mishale, piga makeke yao yote yale na nguvu zao, wanajua Mungu wa Israeli yuko pamoja nao. Wale wote waliokuwa kimbele mbele wakaanguka, wakaona vichwa vinameguka. Paka fanya hivi, kamanda chini, ndani kamanda. Jamaa wakasema, jamani, hapa kitu sio kawaida. Wanaoenda mbele, walio mbele, chini chini chini, wote wakageuka nyuma, wakatimua mbio. Wakasema huu mji mbona ni kamji kadogo, lakini mbona hatari. Wakarudi wanapiga kelele kule hapakaliki Bwana Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapakaliki Yoshua. Yoshua akasema nini? Tumepigwa na washakufa fulani na fulani na fulani, watu 36 makomando wameshapigwa kule. Yoshua akaanguka kwa huzuni, akalia, nini imetokea? Kuna nini hapo? Ndipo Mungu akasema, Israeli wametenda dhambi, na kwa sababu ya dhambi ndio maana mmepigwa. Umepeleka jeshi, lakini jeshi hili lina watu wabaya. Mimi nilisema msichukue vitu kule Yeriko. Kuna watu walichukua huko, alafu wanajifanya Mungu wa majeshi, amen, amen, Mungu wa mbinguni, haleluya, haleluya. Sasa mtajua mimi kwamba niko kinyume na nyie, mnapigwa tu mpaka mjitengeneze. Kusema hey, sasa tufanye nini? Mumtoe yule aliyekosa, mumning'inize, mumuue na yeye.
Mkishamuua huyo, huko mtashinda. Hebu sikia, huyu Mungu ndivyo alivyo. Leo hafanyi hivyo, anafanya kitofauti kidogo kwa muda tu. Saa inakuja waovu wote wataning'inizwa kwenye ziwa la moto. Alafu hawaishi, wanabaki wamening'inia hivi ndani ya moto. Akasema muwashike, muwaue na kila kitu muharibu, siwahitaji tena, alafu mwende kwenye vita mtashinda. Na akasema huyo mtu aliyefanya hivyo, hakumtaja direct, akasema yuko kwenye kabila ya Yuda. Kwa hiyo mtajua wenyewe, Yoshua utajua mwenyewe unampataje. Kwa hiyo Yoshua akaenda akawapanga mistari makabila ya Yuda, naita kila kabila, pita hapo, pita hapo. Makabila likachaguliwa kabila moja, leta kabila nani ukoo fulani, tena ikachaguliwa ukoo fulani, mpaka wakamfikia mtu anaitwa Akani, familia ya Akani. Familia ya Akani ilipofika, Yoshua anafanya kama ndio huyo huyo Akani. Akani, ni wewe? Yuko anatetemeka, ni mimi kwa kweli. Umefanya nini mwanangu? Mzee, unajua tena tamaa hii. Nilipoziona zile dhahabu na zile nani almasi na vile vitu vya thamani na zile nguo zile za kitani, hata huwa sijawahi kuzivaa. Nilipoviona nikasema ngoja nichukuepo kidogo. Nikachukua kidogo nikaenda kuvificha nyumbani mwangu ili baadaye nitavitumia. Akasema umekosea, si tulisema hapa peupe mtu asichukue chochote jamani. Sasa kwa sababu umemkosea Mungu na umesababisha Israeli kupigwa na umetuletea shida namna hii, basi utakiona cha mtema kuni. Wakaagizwa vijana, nendeni kwenye hema ya Akani mkalete vile vitu. Kweli kwenda kule wakavikuta vimechimbwa chini, wakachimbua chimbua pale, wakavileta vyote, wakaviweka hapo, wakamwambia Akani kaa hapo, akakaa hapo. Mke wako kaa hapo, watoto kaa hapo, mbuzi zako kaa hapo, ng'ombe zako kaa hapo, punda kaa hapo, kila alichokuwa nacho. Akasema haya, peleka huyu mpaka kwenye bonde. Wakasema haya, fanyeni mnachojua. Wakawaponda mawe Akani na mama Akani na mabinti za Akani na vijana wa Akani. Jamani, haikuwa adhabu nyepesi kushika jiwe waponde mpaka wafe wenzako, ndugu zako, rafiki zako. Huyu Mungu mkali, eh? Sio wa kuchezea. Wakawabonda, wakaua wanyama hivyo hivyo wote, wanyama, ng'ombe, ndio pigwa jiwe kubwa, ponda mpaka wakamaliza kila kitu, wakawateketeza, wakachoma moto. Shamaliza kuchoma moto, wakaweka pale mawe mengi kwa ukumbusho kwa wengine kwamba ukimwasi Mungu matokeo yake ni mabaya. Ndio maana nilichagua kichwa cha habari hiki kinasema, fikiria kwanza matokeo kabla hujatenda dhambi. Matokeo ya dhambi sio kitu chepesi. Matokeo ya dhambi madhara yake ni mabaya. Nimesema jambo la kwanza. Tuone jambo la kwanza ambayo ni matokeo. Dhambi itakuangamiza. Dhambi inaweza kuonekana ni tamu. Dhambi inaweza kuonekana inakidhi ile tamaa ya ndani. Unajua ndani yetu kuna tamaa fulani ambayo isipozuiliwa, isipowekewa mipaka, isipoambiwa hapa mwisho, inakupeleka na kukupeleka, na mwisho wake inakuletea mabaya. Mahali fulani Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa wasiojizuia. Yaani wasiojizuia. Ile tamaa yao inawaburuza, inawakokota, hawawezi kujizuia. Hata kama wanajua ya kwamba mwisho wa jambo hili ni baya, bado wanakwenda tu. Kama Akani anasema nikavitamani, nikavitamani, halafu nikaenda. Hako katamaa ndiko kalitokea kwa Adam na Eva. Nyoka amezungumza na Eva akamwambia mlikatazwa eti msile hii, akasema tu hata kugusa. Akasema bana we, mkila ndo mtakuwa kama Mungu. Eva kwa kulitazama lile tunda kwamba linapendeza, likavutia kwa chakula, yani likatamanisha kula, akanyosha mkono akala lile tunda, na matokeo yake hayakuwa mazuri. Mshawishi na mume wake, na mume wake akala, na mnajua Eva kwa kula tunda na Adam, dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo tokeo la kwanza.
Ni kwamba dhambi itakuangamiza. Ukisoma hapo kwenye Yoshua 24, 7 24 hadi 24 hadi 26, anasema kisha Yoshua na wana wa Israeli wote naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha ile aliyoichukua na ile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyo navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. 25 Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. 26 Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo, naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Yoshua kwa kuelekezwa na Mungu wakamuondoa Akani kwa kumteketeza. Mimi na wewe tuna la kujifunza. Unauona huu mkutano, tuko safarini tunaenda. Wewe unaweza kufikiria ni mjanja sana. Unaweza ukawa unafanya vitu vyako chini chini, umeficha ficha. Sikiliza, hakuna unachoweza kuficha Mungu asikione. Kama ni dhambi, ni kitu kibaya machoni pa Mungu, na kwa sababu Mungu ni wa haki, atakishughulikia. Anajua atakavyokishughulikia, anajua atakavyokishughulikia. Na mchana wa leo tunatiana moyo, ikimbieni dhambi, iepuke dhambi inayokuotea mlangoni. Mungu akawa amemwendea mtoto wa Adamu, ambaye mtoto wa kwanza wa Adamu anaitwa Kaini. Kaini alikuwa moyoni mwake ameanza kupanga kumwangamiza ndugu yake Habili au Abeli. Mungu akamwendea akamwambia, kijana, mbona unapanga mabaya moyoni? Si utende mema na wewe ubarikiwe. Bado unayo nafasi ya kufanya mema na sio kufanya mabaya unayoyawaza katika moyo. Mungu anasema na sisi mchana wa leo, unayo nafasi ya kutenda mema. Unayo nafasi ya kutenda mema. Kama moyoni mwako pengine umekuwa unawaza baya, au pengine tayari umeshaanza kufanya mabaya, bado unayo nafasi ya kutenda mema, na ukitenda mema utabarikiwa. Lakini usipotenda mema, hakika yake mabaya yatakupata. Kwa hiyo dhambi itakuangamiza, kama ilivyokuwa kwa huyu Akani. Binafsi alipoteza maisha yake, yalifika mwisho kwa sababu alitii tamaa zinazoenda kinyume na mapenzi ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Mungu anapotoa maelekezo ni makamilifu, ni matakatifu, yamepimwa na Mungu mwenyewe na kuyaona yanafaa. Ni juu yetu sisi kutii au kutokutii. Anasemaje katika Kumbukumbu ya Torati 28? Anasema kama utatii nitakubariki. Utasoma ile mistari yote pale Kumbukumbu ya Torati 28. Lakini chini yake anasema, lakini kama hautatii hizi laana zitafuatana na wewe. Nazo tena amezitaja huku chini. Kwa Mungu anategemea sisi tutii, tumfate ili atubariki, ili atuinue, ili atushirikishe mambo mazuri yaliyo nayo. Mema yake aliyonayo katika store ni mengi mno, ukilinganisha na vitu unavyovitamani, ukilinganisha na vitu vichache vinavyovuta moyo wako, vinavyovuta unatamani, unasema si hiki tu kidogo, hiki kidogo. Ukilinganisha na vitu ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yako wewe kama wewe. Mungu ana mambo mengi mazuri ambayo hatuwezi kuyanena kwa saizi. Ukisoma Biblia inaelezea mema aliyowaandalia watu wake Mungu. Hayo yawe sababu ya sisi kuchangamka kama wana wa Israeli ambao walikuwa wameahidiwa nchi ya maziwa na asali. Huyo Akani akaishia mpakani. Usiishie mpakani. Utaishia mpakani kama utazamia maisha ya dhambi, kama utachagua kutenda dhambi. Sin will destroy you. Dhambi itakuangamiza. Jambo la pili inasema dhambi itaharibu familia yako, au dhambi itaangamiza familia yako. Kwa vipi? Kama mtu wa familia, mkuu wa familia, unachagua kufanya dhambi na kushirikisha familia yako, ushiriki wa familia yako kwa namna moja au nyingine unapelekea majanga kwa familia yako. Kama tulivyosoma, familia ya Akani iliteketea, mke wake na watoto wake na mali zake zote. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani. Kwa hiyo Akani aliuawa yeye kama yeye, lakini anasema mwana wa Zera na ile fedha na ile joho na ile kabali ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo. Sikiliza mtumishi wa Mungu, fikiria sana kabla hujatenda dhambi. Nimeona watu wengine anafikiria anafanya dhambi ni yeye, lakini matokeo ya ile dhambi yanasambaratisha familia yake yote. Fikiria ulikuwa unafanya kazi kubwa kama director kwenye shirika la serikali, halafu unaiba hela kidogo tu, halafu unafukuzwa kazi. Hebu tafakari matokeo ya wewe kufukuzwa kazi. Familia hawana kipato, maana kipato cha familia kinaathirika. Kwa mke wako au kwa mume wako, kwa watoto, wanaanza kuhangaika. Unahangaika huku na huku kutafuta namna gani familia ile itaishi. Hakuna namna, tayari athari kubwa imeshashika familia yako, hata kabla Mungu hajaja na kuleta kipigo. Matokeo tu ya kawaida ya kila siku unaweza ukaangalia matokeo yake ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Umeajiriwa kwenye kampuni ya mtu, unamwibia, anakuja na kufukuza kazi. Na kupata kazi sio kitu rahisi. Unaanza kuhangaika huku na huku, unatafuta kazi, huwezi kupata kazi. Ulifanya tu kidogo ukachukua kidogo. Mimi najua mengi, najua mengi, najua mengi. Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo halifai, litakuwa na matokeo kwako na kwa familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wenu wako. Wewe ni pastor mfano, unajiingiza kwenye mambo mabaya, unazini na mshirika, afu unafukuzwa kwenye kanisa. Hebu niambie matokeo yake. Mabaya sana. Baya. Kuna jamaa mmoja alinikuta mimi nahubiri, nilikuwa nahubiri hadharani, masokoni, hubiri huko na huko. Sasa naye akawa amekuja kuanzisha kanisa. Ni Mpentekoste hivyo hivyo. Lakini eti wakati anahubiri anasema sisi ndo tuna power. Achana na kina, afu anataja na jina langu. Achana na kina Abel yao. Hey, nikasema jamani, shida iko wapi? Huyu kijana vipi tena? Tulikuwa vijana kwa sababu ni miaka ya 80 na kitu. 80 na kitu hapo kuja 90. Sasa baadaye mimi nikatoka katika eneo hilo, nikaenda zangu kusoma Zambia, nikarudi na mke wangu. Ninakumbuka tumerudi, ilikuwa Christmas. Tukaalikwa kuhubiri kwenye kanisa moja. Kwa hiyo mimi nikawa naendesha semina, tukafanya, alafu tukawa tuna mahubiri ya usiku. Tanza saa 2 tutakuwa na mkesha, ilikuwa Christmas. Kwa hiyo kukawa kuna mkesha wa Christmas. Kwa hiyo tutaanza saa 2. Kwa hiyo sisi tumeenda kwa mchungaji yule wa kanisa lile, tumemaliza chakula, tunaenda kwenye lile kanisa. Haya lazima tuyaseme kuwafundisha watu. Mimi siogopi. Wewe ukijikwaa basi ujikwae. Tukawa tunaenda kanisani. Tukasikia kelele yowe kubwa kubwa kabisa karibu na kanisa ambapo sasa tunaenda kufanya ibada. Sema nini? Watu wanapiga na vijijini ikipigwa yowe maana yake wanahitaji msaada. Kwao tukajizatiti hivi na nini, sasa tunaenda bas baadaye lile yowe kama likaishaisha. Kidogo. Kwa kifupi, lilikuwa yowe la yule mchungaji bwana ambaye huwa anahubiri anatutukana sisi wengine. Yule mchungaji aliingia kwenye nyumba ya mtu kwa kufanya uzinzi, na wakamkuta hivyo hivyo na wakamtoa hivyo hivyo kama alivyozaliwa. Amefungwa kamba, anapelekwa kwa mtendaji wa kijiji.
Tulikuwa tunajuana vizuri sana mimi na yeye. Kwa hiyo hata kule aliko anasikia mimi nasema, sijataja jina lake kwa sababu sihitaji kulitaja, ila anasikia na wanakijiji wanasikia kwa sababu nilikuwa ni jambo hadharani. Wamemfunga kamba. Ndipo mmoja wa washirika wetu wa lile kanisa tupo ndio akavua kanga yake akaenda kumfunga, kumpeleka pale. Niambie kulitokea nini? Baada ya hapo waliongea, wakajadiliana, yakaisha faini, kauza, alikuwa anafanya na biashara, akapigwa faini, akalipa, alafu alitoroka pale kwetu, haonekani kabisa. Sasa aliacha familia kwenye shida, biashara ilikufa, kanisa aliacha. Miaka hivi karibuni mwenzetu amekutana naye kujaribu kumwambia, akamwambia hayo mambo ya kuhubiri hubiri hayo tuachane nayo tu. Hana hamu tena na kanisa. Tangu mwaka, ilikuwa mwaka 89 mpaka leo anasema mambo ya kuhubiri hubiri achana nayo, mambo ya kuokoka hayapo. Ndivyo anavyosema. Alikuwa mhubiri, shakufa yule. Sijui kwa sasa hivi tunapoongea labda amerudi kanisani. Lakini napenda kukwambia utaharibu familia yako. Aliharibu kabisa familia yake. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa familia nzima. Sasa wewe unafikiria eti ni siri, unanyompoka nyompoka tunaenda. Mwisho wa siku haitaishia kuwa siri, itatoka tu. Itatoka tu. Mungu anajua namna ya kushughulika na haya mambo. Itazalilisha maisha yako, itazalilisha maisha ya familia, itawatia katika shida familia, italeta madhara kwa familia. Hakuna dhambi utakayoifanya kama mwanafamilia itakayoiacha familia salama. Itakuwa na madhara ya familia kwa namna moja au nyingine. Bwana asifiwe. Pastor Gertrude amejikunja hivi, anasema ni hivyo hivyo, mimi na wewe lazima tuwe tusimame imara. Leo watu wanahubiriwa mahubiri ya huzuni. Yaani kweli ni huzuni, yanaleta athari kwa familia zetu. Muombee mume wako, muombee mke wako, waombee watoto wako. Hii ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ukweli. Jambo la tatu, fikiria kabla ya kutenda dhambi, kwa sababu dhambi itaharibu au itaangamiza jamii yako. Dhambi itaharibu au itaangamiza jamii yako. Tusome mstari wa 2 hadi wa 5. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakapeleleza Ai. Mstari unaofuata, wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000, wakaupige Ai. Usiwatabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Kwa hiyo jeshi likaenda. Basi wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Umeona? Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji. Hii Israeli nzima mioyo ikayeyuka, ikawa kama maji. Taifa la Israeli wakayeyuka, mioyo yao ikawa kama maji, kutokana na dhambi ya mtu mmoja anayeitwa nani? Akani. Sikilizeni watu wa Mungu, DPC hapa mnaweza mkahangaika sana kwa sababu ya dhambi ya mtu, na mkawa mnajiuliza nini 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 nini. Ndio maana dhambi lazima ishughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nimekosea? Ndio maana dhambi lazima ifanye nini? Msiseme huyu ni mwanaseli mwenzetu, huku mnajua anafanya uovu, eti tunamfichia. Tutapigwa wote, kuna madhara fulani tutayapata. Juzi hapa Pastor Gertrude alinisomea kifungu, anasema msichangamane na mtu yeyote aitwaye mzinzi, mwenye kutamani, mwenye kufanya 1 2 3. Si ndio hivyo Pastor Gertrude? Msichangamane na mtu aitwaye ndugu, huku ni mzinzi, msherati, mwenye kutamani, mwenye mambo mabovu kama hayo. Tusichangamane nao. Maana yake nini? Maana yake kwamba mambo yao yana matokeo ya kijamii nzima, yanatuathiri sisi kundi lile, Yanatuathiri, sio sisi tu. Ndio maana unasikia tunaombea taifa la Tanzania kubarikiwa. Dhambi za watu zinaweza kufanya Mungu taifa letu lisibarikiwe. Mahali fulani amesema, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, watatubu, wataacha mabaya na kuzungama dhambi zao, nitaponya nchi yao. Mungu anaadhibu hata taifa zima kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi yako ina uwezo wa kuleta madhara kwenye jamii pia. Dhambi yako ina uwezo wa kuleta madhara hata ya kitaifa. Ngoja niwape mfano. Kuna watu nakuta wametengeneza daraja zuri barabarani, daraja zuri wameweka na chuma za kuzuia huku na huku, alafu unakuta kijana mmoja mwenye akili mbovu anaenda anakata zile chuma za barabara, alafu anasema anaenda kuuza. Matokeo yake nini? Gari likija pale litakosea njia, litaua watu wengi. Kuna watu wanahujumu mabarabara ya treni. Mwaka fulani kuna mabehewa yaligongana wakafa watu wengi sana. Sio mnaweza kukumbuka ilikuwa mwaka 92, ilikuwa 92, mabehewa mengi yaligongana mzee, mwaka 92 mabehewa yaligongana pale. Watu unakuta wanaenda wanatoa yale mataruma, treni linakuja pale unakuta yanagongana. Mfano. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye tamaa anaweza kuleta madhara ya kitaifa, janga la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya mtu mmoja inaweza kuleta hasara kubwa ya kitaifa, hasara kubwa ya kanisa zima, hasara kubwa ya mkoa, hasara kubwa ya kimataifa. Unakuta labda rais huyu ni mkorofi na anaenda kupiga taifa fulani kwa sababu ya ukorofi wake wa binafsi, anaangamiza taifa lake, anaangamiza na taifa jirani, wanagongana, wanagongana. Dhambi ya watu wawili. Unaposikia mataifa yanapigana, unasikia sijui nchi gani inapigana nchi gani, saa zingine unakuta ni wale tu watu wao falsafa zao zimepishana, wanaangamiza na kuangamiza kwa sababu ya dhambi ya watu wachache, watu wawili au mtu mmoja. Dhambi yako inaweza kuleta madhara makubwa hata ya kitaifa. Tunasoma habari za Daudi, ametuma watu wake wana Israeli wameenda kupigana vita ili kupanua himaya yao na kulinda mipaka. Yeye yuko nyumbani anazunguka zunguka, anakula raha kwenye eneo lake. Anaona mama mmoja anaoga kule chini. Anasema, hey, huyo mama ni mzuri sana, hebu mniletee. Tamaa ya Daudi inaenda kuchukua mke wa mtu, mniletee mimi mke wa Uria. Halafu anazini naye, halafu anapata mimba. Halafu Daudi anasema, kwa sababu nimepata mimba nitaaibika, ili mimi nisiaibike, ngoja muite Uria aje akae nyumbani atoke jeshini. Halafu mwisho wa siku itaonekana mimba ni ya Uria mwenyewe. Uria kwa sababu ni mtu wa Mungu anasema mimi siwezi kwenda kulala nyumbani, ni saa ya vita, ni vita tu, mimi siendi huko. Mfalme sema jambo, maliza nirudi vitani. Bwana asifiwe. Daudi anasema huyu jamaa amekataa kulala nyumbani. Alilala nje. Jamaa akasema mimi silali ndani. Mimi bwana, tumetumwa kwenye mission, ni kupambana kwenye vita na majeshi wenzangu nimewacha kule, na mimi siwezi. Basi Daudi moyoni mwake kwa ajili ya ile dhambi yake akasema nakuua. Akampa barua ndani, akasema mpelekee kamanda hii barua. Hii barua ni muhimu sana, umfikishie haraka sana. Jamani, mtii kweli Uria kapeleka barua bila kufungua ndani kumeandikwa nini. Akakimbia. Kumbe wakati anapeleka ile barua, mle ndani pameandikwa huyu bwana Uria akae mstari wa mbele pale ambapo pana vita vikali sana. Na kamanda alipoona ile akasema, oh, labda Uria ana upako. Ana upako mkubwa, ndiye atakayewapiga wale adui. Kwa akamweka kwenye kale katundu ambako mishale Uria akaenda pale akaambia, baada ya kusoma barua, sawa mtumishi. Na Uria alikuwa mtu mnyenyekevu, mwaminifu, mtii. Uria baada ya kusema, oh, asante sana kwa barua, alafu shika silaha zako, nenda pale mstari wa mbele, pale mbele eneo lile. Akasimama. Hata dakika hazikuisha, mshale ukampitia Uria, oh, akafa. Daudi kule akasema, yeye nimeshashinda. Mke wa Uria naye anakuwa na mke wangu. Daudi akachukua mke wa Uria akawa mke wake, maisha yakaendelea. Kwa kifupi, Mungu alikasirika, akamtuma nabii Nathani, akaenda kumuonya, akamwambia, wewe umeleta shida.
Kuna jamaa tajiri mmoja alipotembelewa na wageni, halafu alipotembelewa na wageni, badala wachinjie mang'ombe yake yale, ana mang'ombe mengi na makondoo na mambuzi na kila kitu, yeye akaenda kwa maskini mmoja alikuwa na kondoo kamoja tu, akasema, "Hey, maskini, leta huyu kondoo na wageni." Akaenda akamchinja yule kondoo. Kwa kweli unasemaje mfalme, tufanyeje mtu kama huyo? Akasema, mimi kama mfalme anastahili kufa. Akamwambia, anastahili kufa? Ndio wewe mwenyewe. Wewe umechukua mke wa Uria. Wewe una wanawake kibao, una mali, una kila kitu, lakini umeenda kuchukua huyu mke wa maskini, alafu umemuua na kumuua, na mke wake umechukua, unatakiwa kufa. Daudi akaanguka chini akalia, akaomba msamaha, Mungu nisamehe, nisife, nihurumie. Lakini ukisoma historia pale ili inavyoeleza ni kwamba Daudi alipigwa, yule mtoto alikufa. Mungu akasema, upanga hautatoka nyumbani mwako, sitakuua wewe sasa hivi, lakini nyumbani mwako kutakuwa na upanga. Upanga uliingia nyumbani mwa Daudi, watoto wake wakauana wao kwa wao, kwa sababu mmoja alimbaka dada yake kwenye familia. Kwa sababu wewe umeleta shida ya ubakaji, haya inakuja nyumbani mwako. Mtoto huyu akambaka mwenzake, dada yake. Halafu huyu dada yake alivyobakwa akasema utaniona na mimi, akamchinja. Hiyo ni moja. Lakini mtoto wake Daudi mwenyewe akamuibukia akasema, mimi nataka ndio ni mfalme, mzee niachie ufalme. Mzee anang'ang'ana, jamaa akatengeneza jeshi la ushindani kumfukuza baba yake ili awe mfalme. Daudi akaanza kukimbia. Wakati anakimbia akawasahau na wake zake. Amesahau wake zake. Huku lile ni kijana lake, litoto lake likaanza kuzini na wake za baba yake. Halafu lile kijana lina wanajeshi wanapigana na majeshi ya Daudi. Vita vya kitaifa kwa sababu ya kosa ya mtu huyu mmoja. Vita ya kitaifa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Ndugu zangu, fikiria kabla hujatenda dhambi. Dhambi nyingi zinatendwa kwa kufikiria. Kwa kufikiri mara nyingine tena kabla hujaifanya hiyo dhambi, maana matokeo yake hayatakupa faida. Matokeo yake yana athari kama tulivyoweza kuona mchana wa leo. Yesu Kristo amekuja, anatuambia muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na wito huo unaendelea mpaka leo, siku ya leo, katika kizazi chetu cha sayansi na teknolojia. Bwana anataka tuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yana standard, yana vipimo, kwamba mimi kweli ni mtu wa Mungu. Uishi kama mtu wa Mungu. Usifuate mila na desturi zilizopo leo ambazo zinasema dhambi si dhambi maadamu watu wengi wanaitenda. Tukienenda hivyo, madhara yake ni makubwa na athari zake tutaziona tu. Basi nataka tumalize kwa kusoma Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote tutakayoikusudia kuifanya, jambo la kwanza uelewe kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali kinyume chake karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu anatuita leo kuishi maisha matakatifu ili tushiriki karama ya Mungu kwetu. The gift of God is eternal life. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Anatuitia uzima wa milele. Baada ya mengine yote, haijalishi tunapitia mambo gani, lakini mwisho wa siku karama ya Mungu ni uzima milele. Mbele yako yamewekwa haya mambo mawili, uzima na mauti. Asante sana, Mungu atubariki. Asante kwa kunisikiliza.